Naitwa Eradius Justini, naishi Kibamba. Na shuhuda mbili na shukrani moja.
Wa kwanza.
Ushuhuda wa kwanza, namshukuru Mungu nashuhudia kwamba nilikuwa na kesi wakati nishaanza kuabudu hapa mwaka jana.
Sawa.
Nilitungiwa kesi na ndugu zangu, ilikuwa inahusu kwamba nimempiga baba yangu alafu ananidai hela kama 1,100,000.
Sawa.
Lakini hiyo ilikuwa ni baada ya kumleta baba yangu hapa akiwa amechanganyikiwa na akaombewa hapa bila kuwekewa mikono. Kwenye ule mkesha wa utakaso alipona baba yangu na
Yesu makofi mengi.
akaanza kuongea vizuri na akawa anadai kurudi nyumbani kwetu Bukoba. Sasa mimi nikakubaliana na baba kwamba namrudisha nyumbani, nikawashirikisha ndugu. Ikabidi basi baba nimlipie tiketi aondoke. Lakini cha kushangaza kumbe wadogo zangu mimi ni mtoto wa kwanza, wadogo zangu wakaenda wakamshusha kwenye gari na baada ya wiki moja wakaenda kunishtaki polisi. Kwa hiyo nilipoitwa kule nikaambiwa wewe umempiga baba yako, alafu kosa lingine anakudai 1,100,000. Nikasema mimi sitambui makosa hayo na sijafanya hivyo. Basi mimi nikajitetea, sikusikilizwa, nikatupwa ndani mwaka jana.
Sawa.
Nilipotupwa ndani, baada ya kutolewa tulikuja kushauriwa, tukaambiwa haya ni mambo ya kifamilia, nendeni mkayamalize. Nikawatafuta ndugu zangu wakakataa, wakasema sisi tunachohitaji tunahitaji hela.
Ndio.
Basi ikabidi turuhusiwe kwenda mahakamani. Ile siku ya kwenda mahakamani, nachokumbuka maaskari wale waliokuwa wananipeleka tuko kwenye defender ile, huwa wanaangalia namba kwenye mafaili pale. Wakaangalia namba ya mdogo wangu wakampigia, tunampeleka kaka yenu huko mahakamani, si mnakuja na nyie? Mdogo wangu akasema sisi hatuna kesi naye, mshusheni. Na nilikuwa nimesikiliza Jumapili kwa sababu kesi nadhani nilikuwa nimepelekwa kama Jumatano. Baba hapa alikuwa anazungumza kuhusu kesi za kifamilia, akawa anasema sijui una kesi ya namna gani ya kifamilia.
Sawa.
Kwa hiyo baba ile kesi alikuwa ameimaliza kwenye nilikuwa nasikiliza nyumbani kwa njia ya redio.
Ulikuwa hapa, ulikuwa unasikiliza kwenye redio. Wow.
Kwa sababu
Yesu makofi mengi sana.
kesi iliisha, ndugu zangu hawakutokea na mimi niliruhusiwa kurudi nyumbani. Mpaka hapa hakuna kesi isipokuwa tu ndugu zangu wamebaki wananiita mchawi. Nadhani wiki tatu zilizopita kulikuwa kuna ibada ambayo sikufanikiwa kuhudhuria hapa, lakini nilikuwa nasikiliza kwa njia ya redio. Baba aliita watu ambao wamemezeshwa kitu, lakini alipoita watu ambao wamemezeshwa kitu, mimi nikakumbuka sikumezeshwa, ila nilipewa ilizi nikameza kwa mganga wa kienyeji Shinyanga mwaka 2008.
Sawa.
Sasa kule mganga alisema ananipa zawadi. Nilikuwa nimepeleka vitu vingi, mbuzi, aliniagiza nazi, kuku, basi. Isipokuwa namshukuru Mungu huyo mganga alishafariki. Kule mganga wakati ananifanyia mambo yake, manuva yake yale,
Sawa.
aliniambia nakupa zawadi. Zawadi hiyo aliniambia fumba macho, akanipa kitu nikameza.
Sawa.
Nimeenda kwenye mikesha mingi, nimeenda kwenye maombi mbalimbali toka mwaka 2008 nikiwa hapa Dar es Salaam mwaka 2008.
Tangu
Kwa hiyo kuna miaka 16 hivyo nimekaa na hiyo ilizi tumboni.
unatembea na kitu kiko tumboni.
Ndio. Kwa kweli Mungu ni wa ajabu, nilimshangaa Mungu na neema ya hapa ni ya namna ya pekee kwa kweli.
Ndio.
Nguvu za Mungu zilinifuata. Nilikuwa nasikiliza niko chumbani na nilikuwa najisikia vibaya nimelala. Lakini baba aliposema kwamba kuna watu anawaita, na wa kwanza akaita watu waliomezeshwa kitu, mimi nikagusa redio. Dakika 5 zilikuwa nyingi, nilienda kumaliza huko chooni. Lakini kitu kilichotokea, mimi nilishukuru Mungu kwamba afadhali sikuwepo leo hapa, maana yake ningesumbua wenye kazi hiyo wanaokuwa na
Yesu makofi mengi. Wewe elewa tu kwamba alifunguliwa.
nikawa mwepesi na ule wasiwasi niliokuwa nao miaka yote, miaka 16, kwa sababu 2008 mpaka 2024 kuna miaka 10 na kitu kama niko sawa. Kwa hiyo nilikuwa nakuwa na wasiwasi kwamba kile kitu kwani au kimeyeyuka tu kwa sababu nimeokoka, lakini nilikuwa nakuwa na wasiwasi. Nashukuru Mungu aliniondoa ule wasiwasi na najisikia mwepesi na nimeendelea kuona wema wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya madhabahu hii. Kuna mambo makubwa naendelea kuyaona.